Na tena anasema nitabariki kazi za mikono yako. Maana yake unataka baraka? Ndio, piga kazi. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie mbona kwenye kazi hapo amina yako imeondoka, umefanya tu Piga kazi. Tumia akili. Hebu Mungu akujalie akili za wenye haki. Sema amina iliyoshiba. Ni wakati wa Wapentekoste wanaomjua Mungu kumiliki uchumi. Na ndio maana mambo mengine yote Mungu aliwafanyia 9. Hebu sema yote 9. 10, piga kazi. Kumbe hata Waswahili wanajua Biblia inasemaga nini. Alipiga mapigo 9, la 10 akasema tunashirikiana, mmeshakuwa nyie, sio watoto. Chinja kondoo. Tena asiwe na ila, anawapa na sifa ya aina ya kondoo. Mungu inafika mahali anaanza kukupangia majukumu, unaanza kutoa kitu ambacho unasikia ndani yako, yes, kinagusa. Chinja, alafu paka damu. Maana yake kuna mradi wa kununua brush na kupaint damu. Tenga muda kwa ajili ya kazi. Alafu kaa ndani. Kinachofuata party. Ukishirikiana na Mungu utakuwa mzee wa masherehe. Sinaona amina yako inavyoenda. Narudia tena, ukishirikiana na Mungu utakuwa mzee wa masherehe. Kila hela utakayoipata utaifurahia. Wale wote wanaopata hela nje ya utaratibu wa kimungu waga hawafurahii hela yao, maana imejaa masharti, sio polepole. Hujawahi kuona jamaa na hela mpaka hana cha kuzifanyia na hasaidii ndugu yeyote? Maana ameambiwa siku ukisaidia unaporomoka chini. Kwa ndugu anakuwa anamwangalia tu kwa pembeni. Ni blaza kabisa yani. Kwa hiyo blaza lakini hamna noma. Aliyempa kaninyima mimi. Sio kaninyima mimi, sema atakupa na wewe. Wewe vipi? Ukiwa na Yesu, yani hata ukipata faida ya 10,000, unatoa 2,000 unaenda kula sambusa. Yaani unajisikia sambusa inashuka mpaka yani inatembea kila kona ya mwili. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapo. Yaani ukienda pale Meru Garden ukasema choma kilo 2, unapozila, yani unazila mpaka jasho la pua linatoka, maana unajisikia wow. Yangu. Lakini aliyezipata kwa njia nyingine ni mbahili mpaka kwenye afya yake. Kuna watu wanajila ganji mpaka miili yao. Bwana akupe furaha. Haleluya. Kuna raha kubwa sana kufanya mambo na Bwana. Mungu akamwambia hawa toeni. Maana yake sasa akili zianze kufanya kazi. Leta kondoo, chinja, fanya hivi, halafu party, nyama choma, kachumbari, halafu piga pigo zenu kwa ajili ya safari. Halafu hii party ya leo ni cocktail, hakuna viti, mnakula huku mmesimama. Halafu leo hii wakati wao wanapiga party, Mungu anasema naenda kupiga Misri. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Wakati watesi Mungu anawashughulikia, wewe unakula nyama choma. Mungu akupe amani katikati ya miiba. Nasema Mungu akupe amani katikati ya miiba. Na wala usiogope watesi wanaokuzunguka, usiogope maneno wanayoyasema. Wewe mwangalie Bwana aliyekuita, atakupa sherehe katikati yao. Aliyenielewa aseme amina mahali hapa.